Sasa ni ya kule. In fact isiya kuntaia ngai. Mungu akubariki, uendelee kumtumikia na kumtaia. Sio. Sasa tutashiriki neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Kutoka. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka. Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mungu, tukushukuru kwa wakati mwingine tena huu uliotupatia. Tulisikia neno lako, zungumza nafsi zetu, zungumza mioyo yetu, ili tuondokapo siku ya leo basi tujue kile ambacho ungetaka sisi tukifanye kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo havifichiki katika dunia hii. Kuna vitu ambavyo havifichiki, na ni vitu vingi sana ambavyo havifichiki. Lakini kuna kimoja kati ya vitu hivyo, na kitu hicho ni mapenzi. Waswahili wakasema mapenzi hayafichiki. Yaweza kuwa ni ya mapenzi mazuri ama yakawa ni mabaya, lakini hayafichiki. Wale ambao wanadanganyana basi tuwaona kwamba wanadanganyana, hawawezi jificha. Na kuna wale wanapendana kabisa, wale tunawaona. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi hayafanyi nini? Hayafichiki. Kama kunaye ambaye anaweza kuficha mapenzi hapa, na kama unaweza kuficha, basi nafikiri hayo si yale mapenzi. Hata ukidanganyika utaona unadanganya, lakini anayekudanganya hawezi kuficha, anajifanya na kudanganya, kwa hivyo anakuonyesha mapenzi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi hayafichiki. Mungu basi kuna wakati yeye hakuficha mapenzi yake kwa wana wa Israeli. Akawaangalia walipokuwa utumwani na akaenda kule kuwachukua na kuwaleta katika lile maeneo ya jangwani kule, katika maeneo ya kuwafanya waingie sasa huku Kanaani, nchi ya maziwa na asali ile. Akawa anawapenda sana watu hao, akawaonyesha upendo mkubwa, akawaonyesha mapenzi hao watu, akawa anawapenda sana. Basi akawa anasema katika mlango huu wa 20, na maneno haya mstari wa kwanza hadi wa 11 unabeba zile amri 10 na zile 4 za kwanza. Na akawa anasema, ikiwa mimi nimewafanyia hivi, basi nyinyi ishini namna hii. Tuko pamoja? Mapenzi kumbe hayatoshi peke yake kusema na kupenda. Mapenzi hayatoshi peke yake kama ile siku ambayo ulisema kanisani Kwa wale waliobarikiwa, na kama hukuweza kusema basi ukasikia wengine wakisema. Watu wakawa wanasema kwa pete hii na kuoa, uwe mke wangu ama uwe mme wangu kwa ndoa, kuacha wale wengine wote na kushiriki na wewe maisha haya kwa raha na kwa taabu, kwa uzima na kwa nini. Nyinyi hamkusema? Sasa mambo hayo hayaishii hapo. Unasema halafu unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amesema kwamba mimi nitawatoa nyinyi kupitia kwa Musa, na akawatoa. Si ametenda pale? Basi kwa sababu mimi nimewatoa huko Misri, sasa nataka muishi namna hii. Kwa hivyo tunataka kusema ikiwa Mungu ametupenda sisi, basi sisi tutampendaje na yeye? Ama wewe unaendelea kupenda mtu asiyekupenda? Kunaye mmoja wenu ambaye angetaka kupenda mtu asiyempenda? Ikiwa yuko tumuone kwa mkono. Kumbe mapenzi ni ya wapendanao. Akipenda huyo, huyo naye anampenda mwenzake. Mungu akawa asema mimi nimewapenda nyinyi, kwa hivyo nyinyi basi mtanipendaje na mimi? Nataka mnipende mimi kwa kufanya mambo haya. Sasa tunasema ya kwamba wewe ikiwa ni umuonyeshe Mungu kwamba unampenda, kuna mambo hapo unayafanya. Anasema uwe mwaminifu kwake kama yeye alivyo mwaminifu toka mwanzo. Tena uaminifu wake huo hauishi. Hawa wanaambiwa uwe mwaminifu kwangu kwa sababu nimekutoa Misri, nimekuleta hapa. Wewe ni Kristo ambaye alifanyika akaja kwa mfano wa mwanadamu, akafa msalabani kwa upendo wa Mungu kwa ajili ya dhambi zako wewe. Kwa hivyo Kristo alikupenda wewe, na kama alikupenda, wamuonyeshaje ya kwamba pia wewe unampenda? Basi utamuonyesha ikiwa wewe unampenda kwa kuwa mwaminifu kwake. Mungu anasema nini? Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kama wewe ukiwa unapenda mtu na mtu anapenda mwingine, unasikia kuumia rohoni. Je, Mungu atakuonaje wakati yeye anakupenda wewe na wewe unapenda miungu wengine? Yeye anakupenda wewe, amekupenda kwa kudhihirisha upendo wake kwako, kwa Kristo kuzifia dhambi zako, lakini wewe unampendaje? Anataka uwe mwaminifu kwake. Uaminifu huu ni wa kuhakikisha ya kwamba yeye ana nafasi ya kipekee katika maisha yetu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kuna watu hufanya sanamu, na ukiangalia mambo haya, pengine wale ambao wamefanya kazi ya kuzungusha watalii hapa na pale, na wamefanya kazi ya mkono ya kutengeza vinyago vile vya kuuzwa, wale farasi na simba na ndovu na njiwa. Sasa pengine unajiuliza, haya, usifanye na ya kuchonga, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Je, kale ka elephant ambako niko nako ndani ya nyumba, kale nako ni dhambi? Je, kale ka giraffe ambako nimeweka kwenye dirisha, kale nako ni dhambi? Hapana, sivyo ilivyo. Mambo yanayozungumziwa hapa ni yale ya kukifanya kitu ambacho hakina uhai, kukipatia nafasi ya Mungu. Ukifanya hicho sasa ndicho Mungu wako. Na Yesu asifiwe. Ukichukua kitu cha kiroho ukifanya kionekane kimwili na ukifanya hicho ndio Mungu wako, ndio kinachokataliwa hapa. Ikiwa basi kuna kitu ambacho kimechukua nafasi ya Mungu, basi wewe sasa unaabudu sanamu, umekichagua kwa nafsi yako mwenyewe na ukasema mimi nitaomba hiki.
Nakumbuka pale Danieli mlango wa 3 lilipotengezwa lile jisanamu likasimamishwa, wakaambiwa haya, hili tunataka mliombe hili. Kuanzia leo hili ndo Mungu tuliloteua. Wakasema hatuwezi kulinamia hili kwa sababu hili sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna vitu ambavyo wewe uko navyo na unafikiri ya kwamba hivi vinaweza kukusaidia sana hata nafasi ya Mungu haipo? Changamoto zikija wavifikiria hivyo na wafikiria vitakuokoa kuliko hata Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukigonjeka, kitu cha kwanza kinachokuja kwa akili yako ni kwamba pengine uko na insurance cover, sasa utaenda kwa madaktari, utaenda kwa specialist wa kusaidia, si ndio? Unasahau kabisa kwamba yupo Mungu na yeye ndio ungepaswa kumuomba kwanza kabla mwingine yoyote. Usiwe na miungu ingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Tena anasema hivi vitu vyote usivisujudie wala usiviinamie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Tumefika Mungu mwenye wivu. Tufungue Marko 7:22. Tuangalie hapa Marko 7:22. Marko imejificha. Marko 7:22 inasema hivi: wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu katika yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Nataka uangalie hilo neno limetajwa hapo, kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa umejua kwamba kijicho imetajwa kwenye Biblia? Kijicho. Sasa kuna tofauti. Mungu anasema mimi Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kuna tofauti ya wivu na kijicho. Wale Waingereza wangetofautisha, wangesema kuna envy na kuna jealous. Sasa envy ni kijicho. Kijicho ni ile hali ya kutamani kitu kisichokuwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kama umetamani kitu ambacho si chako, basi wewe una kijicho. Na kijicho unaona kimechanganywa na upumbavu na wivu. Kwa hivyo kijicho sicho kitakikanacho. Usifikirie kijicho ukachanganya na wivu ukaconfuse pale. Mungu anasema Mungu mwenye wivu. Anasema mimi ni Mungu mwenye kijicho. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Basi ana wivu kwa sababu wewe ni mali yake. Watu hawa amewatoa Misri, anasema nyinyi ni mali yangu. Ana wivu nao kwa sababu ni wake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na wivu na mtoto wako, ukawa na wivu na bibi yako, ukawa na wivu na bwanako, sawa. Lakini kijicho kikiingia sasa, utakuwa na kijicho na bwana ya wenyewe. Hizo sasa kijicho sasa, hiyo si wivu tena, hiyo ni kijicho. Unatamani kitu cha mtu mwingine. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu kwa sababu nyinyi ni wangu mimi. Kristo akakupenda wewe na akafa msalabani kwa ajili yako wewe. Yeye anakupenda wewe na wewe ni wake. Na kama umempokea katika nafsi yako, basi yeye anasikia wivu sana. Na kama tuna wivu na kitu, wakati mwingi sisi hujaribu kile kitu kukihakikisha kwamba kiko salama, tunakiona na kinaendelea vizuri, sio? Ndio maana unaangalia watoto wako, unauliza mmekula, mmeshiba, mnaendeleaje? Kwa sababu wewe unawapenda. Unasikia wivu ukiwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na kijicho, kijicho utakuwa unaangalia unataka kuharibu wewe.
Mungu anasema mimi ni mwenye wivu, nimewapenda nyinyi toka mwanzo. Kwa hivyo msiwe na wengine, mimi tayari nafanya nini? Natosha. Kwa hivyo sisi tunaweza kuonyesha kwa maisha yetu kwamba pia vile anavyotupenda Mungu na sisi tuwampenda kwa kuwa waaminifu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje pia kuwa watu wa kumuonyesha Mungu ya kwamba pia sisi nasi tunampenda? Mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kabla hata tusahau, angalia mstari wa 5 unasema, kuanzia wa 4, usifanyie sanamu ya kuchonga, alafu 5, usivisujudie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako mwenye wivu, nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na marehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kumbe basi kule kumpenda Mungu kuna baraka zake, sio? Na hizi baraka kumbe haziji kwako peke yake, lakini kwako wewe na hata kizazi cha tatu na cha nne. Angalia jinsi kulivyo na baraka kubwa kwa wale wanaompenda Mungu na kuwa mwaminifu kwake. Uyafanyao yeye wewe yana baraka kwa watoto wako na vizazi vijavyo. Basi yale unayofanya wewe pia, nami wale ambao anawapatia adhabu kizazi cha tatu na cha nne, wale ambao wanamchukia, kumbe bado mambo haya yatawafuata, si wao peke yao na hata vizazi vyao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mlango wa 20 mstari wa 7, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikiwa wewe unampenda kweli Mungu, basi jina lake utakuwa ukilitaja bure. Hapa tungewatafuta nyinyi nyote mahali kwenu mnakotoka. Tukuuliza wewe unatoka wapi? Utasema natoka Kisumu. Kisumu wapi? Mahali fulani. Wapi? Wapi? Mpaka mwisho wake utataja babako. Tuko pamoja? Sasa wewe utakuwa unaitwa kwa nani? Kisumu kwa nani? Nani anakuja Eva? Itabidi tumie Onyango. Haya. Huyu ni wa pale, ni pale kwa Evans Onyango. Tuko pamoja? Sasa ukifika pale sasa nimekuja hapo Evans Onyango, kuna kijana hapa anaitwa Omondi. Tumekuja tunamtafuta Omondi. Basi tambua Omondi ndio yule pale, si hapo ndo kwao. Sasa akizunguka watu wanasema yule wa kwa Onyango. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe kwenu ni kwa nani? Taja kwenu tusikie. Nyinyi mnacheka. Majina magumu ya kwenu Kwenu. Sasa ukitaja hilo jina watu wanajua kwao. Hata sasa hivi ukitaja watu wanasema wewe kumbe ni hapo. Kwa sababu jina hilo linaambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakuwaje ya kwamba wewe ndo Onyango sasa? Alafu watu wanazunguka wakisema wale vijana wako Onyango basi hawashikiki kabisa. Hao basi wakipita hivi, kama ulikuwa na mbuzi na kondoo ni walete nyumbani kwanza waende, ndo baadaye uwaachilie. Lakini jina linamenwa kwa nani? Kwa Onyango. Bwana Yesu asifiwe. Ungetaka jina kama hilo mchungaji? Watu wanatumia jina lako vibaya, linatumika vibaya. Wewe umeokoka na ukatajwa kwamba wewe ni Mkristo, basi watu wakikuangalia wanamuona ya kwamba basi kumbe Kristo na Wakristo ndivyo vile. Basi kama ni vile, mimi sitaki kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasemaje? Jina lake ulitumie vizuri na kwa haki. Wacha kulitaja bure. Kulitaja bure wakati mwingine ni kutaja na kusimama. Bwana Yesu asifiwe, nashukuru Mungu ametenda. Ushataja tayari jina la Mungu, na kumbe unajua Mungu hakutenda. Unajua hakutenda, ulifanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anasema usitaje bure jina. Bwana Yesu asifiwe. Anataka wewe utumie jina lake vile inavyofaa, si vile ambavyo unataka wewe. Na anasema hata muhesabia kuwa hana hatia. Nafikiri sentensi imeundwa kwa namna nyingine, lakini ningekuwa mimi naandika, pengine ningeandika sema Mungu atamhesabia ana hatia. Mtu huyo atakuwa ana hatia, sio? Mtu huyo atakuwa ana hatia kwa kutaja jina la Mungu bure. Basi ukitembea ukisema umeokoka, Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, hakupenda, zunguka ili watu waone ya kwamba yule basi ameokoka na Kristo yuko ndani yake, na jina lile ndio linafanya kazi ndani ya maisha yako. Kwa hivyo beba jina hili na heshima, umuonyeshe Mungu ya kwamba pia wewe unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kama ni kumuonyesha Mungu ya kwamba amekupenda na wewe umuonyeshe kuwa unampenda, basi unahitaji muda na Mungu kila wakati. Nasema ikumbuke siku ya Sabato, ifanye kuwa jukumu lako kutenga muda na nani? Na Mungu. Muda huu unaotumiaje? Utumia kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kulitafakari, kwa kumtukuza Mungu na kwa maombi. Yesu Kristo akawa anakuwa na wanafunzi wake, halafu anaondoka, anaenda mahali, naye anaenda kufanya nini? Kuwa na muda na Mungu, anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama unapendwa kweli, basi akupendaye atahakikisha ya kwamba ana muda na wewe. Kama yule unayempenda muda wake na wewe umepungua, sasa unaonekana kuna matatizo. Akikupenda kweli anatenga muda na wewe. Ama nyinyi huwa mnaonaje? Kama hupendwi, hakuna time na wewe. Time, mtu anawacha mambo yake na anakushughulikia na mnakuwa na wakati mzuri pamoja, hata mnapiga story. Wewe unaonaje ya kwamba akija aseme kwa wale wamama ambao mko hapa, habari yako, umeshindaje? Alafu ende zake akakae. Unamwambia basi leo kumeshinda hivi na hivi. Yaani hakuna time. Lakini unaonaje, umeshindaje? Niko salama, unaona mambo yenda yenda, tunataka kurekebisha hapa. Watu wazungumze. Na si unaona mkitumia muda pamoja familia inasimama. Basi wewe unaonaje ukiwa umetenga muda pia kwa ajili ya Mungu? Hapa ndipo kuliko na mtego ambao mwovu Ibilisi hutumia. Ikiwa huna time na Mungu na neno lake, basi wewe upendo wako uko chini na unaingia kwenye hatari ya mwovu Ibilisi. Atawezaje yeye ama atatamanije, atavutiwaje na nafsi yako ya kwamba akusaidie iwapo wewe huna muda na yeye? Mungu anasemaje siku ya leo? Anasema na kutuambia sisi ya kwamba nataka nyinyi munionyeshe ya kwamba pia nyinyi mnanipenda kwa kuwa waaminifu kwangu na kuliheshimu jina langu na pia kuutenga muda wenu siku zote ili muwe na ushirika na mimi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa neno lako. Neno hili limetukumbusha ya kwamba jinsi unavyotupenda wewe, pia sisi nasi tunaweza kukupenda. Tukupende ewe Mungu wetu kwa kuwa waaminifu kwako, tukupende kwa kulihimidi na kuliheshimu jina lako, na pia tukupende kwa kutenga muda katika maisha yetu kwa ajili yako. Tunaomba neno hili likakite ndani ya maisha yetu, tukumbushe daima kuwa waaminifu kwako, kwa utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeamini.